Happy Valentine's everybody. Yes, ni siku fulani special sana leo. MoMusic.
Yes.
Umeamua kutubariki bana.
Yeah, of course. Siku kama hizi unajua ni siku adhimu sana. Hasa katika uwanda mpana sana wa mahusiano. Na nikisema sio sekta yangu, sio tu mapenzi peke yake, mahusiano ya kila namna inawezekana wengi wakaitafsiri katika nyanja tofauti, lakini ni mahusiano sio tu ya watu wapendanao, lakini unapokuwa na love na mtu yoyote, yeah, it's a Valentine tu.
Kwenye sekta yako kabisa. Yeah. Okay. What's so special ambacho umemwandalia mpenzi wako siku ya leo?
Siwezi kusema chochote kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanabondwa sana katika mahusiano.
Okay, umemwandalia nini leo Valentine's? Au sababu ya kubondwa ndo kama hiyo kwamba unakosa kitu cha kumwandalia siku kama ya leo.
Sijamwandalia mtu kitu, yani of course nimekosa kwa sababu siko naye.
Kwa hiyo una mpenzi Mo Music?
Kwa hiyo inawezekana leo ikawa bahati pia mimi leo kupata, inawezekana sababu nimealikwa dina.
Hauna yeah.
Kwa hiyo inawezekana hii leo ikawa ni moja kati ya siku ambayo nikabahatika. Kwa hiyo yeah.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Niko na MoMusic, moja kati ya wasanii ambao tunajivunia sana kutokea kanda ya Ziwa huko. Lazima tumtambulishe hivyo. Nakwambia watu wa kanda ya Ziwa wanapenda kutambulishwa wakiwa kwamba ni wanajivunia sehemu yao kwamba mimi ni wa kanda ya Ziwa, sio kwamba eti ukimtajia mtu kwamba bwana unanitaja mimi nimetoka wapi.
Yes, of course. Yeah.
Hiyo hawana kabisa.
Yeah.
So ana ngoma yake mpya inaitwa Zawadi, right?
Yes.
Ambayo ameiachia ina masaa kama 10 hivi toka iachie, na tutaenda kufahamu zaidi kuhusiana na ngoma hiyo, lakini pia mengi ambayo yanamhusu yeye mwenyewe na muziki wako. Mzee wangu, kitambo sana mimi na wewe hatujaonana.
Of course, yes.
Hongera sana. Zawadi ni ngoma ambayo imekuja siku ya Valentine. Ni ngoma ambayo ina maudhui ya siku ya leo. What's so special ambayo kipo kwenye Zawadi?
Cha kwanza ni nyimbo ya mapenzi ambayo tulidedicate sana katika malengo ya mfululizo wa utoaji wa nyimbo kwa sasa, kwa sababu tumekuwa na back to back sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukaona hii nyimbo tuitarget sana katika kipindi hichi cha wapendanao kutokana na maudhui yaliyomo ndani, kwa sababu ni wimbo ambao unahusiana na mapenzi kwa ujumla. Naweza kusema, siwezi kusema nidadavue mstari kwa mstari kwa sababu itakuwa take time, lakini tumetarget hii siku pia kwa sababu ya aina ya muziki na kitu kingine ambacho tumekiona ni sijui nijibu vipi in general ni ile, lakini kikubwa ni kwamba ni nyimbo ya mapenzi ambayo inaweza kumfurahisha mtu yote na ikawa dedicatable kwa mimi nikamdedicate mpenzi wangu naye akanidedicate pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, producer amefanya nani?
Producer amefanya Nasda, ambaye Nasda alifanya ngoma kwa ile ambayo kwenye comeback ya kwanza ya Turudie, lakini hii pia ameifanya yeye Nasda pia.
Yeah.
So one of the producer pia ambaye ni of course na ni moja kati ya watu ambao tunatakiwa tujivunie kuwa naye kati ya maproducer ambao ni mabad sana.
Okay. Baddest sana. Namfahamu. Okay.
Yeah, na hata ufanyaji wake wa kazi ni corporate sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Nimeona watu wengi kwa sasa hivi wasanii wanasema kutaka kuhit bana, gonga ya mapiano fulani. Lakini Mo bado naona kuna yani haujataka kuisaliti sana Zuku wala nini, yani nini ambacho kinaongea kimuziki kwako?
Yeah.
Unaona kabisa kwamba mimi nikikaa kwenye line hii hapa naweza nikafanya kitu bora zaidi kuliko kufanya muziki ambao una trend kwa sasa hivi.
Unajua hii imekuja ni kwa sababu sio kwamba hizo nyimbo, of course siwezi kuzungumzia mapiano in such kwa sababu ni muziki ambao sitaufanya. Naweza kuufanya lakini siwezi kusema kwa sababu umefanywa sana, kwa hiyo ni imekuwa ni too much.
Hautaufanya.
Kwa hiyo hii tumefanya nisiondoke kwenye Zuku kwanza kwa sababu mimi na muda mrefu sana nilikuwa sijarudi kwenye industry. Kwa hiyo ilikuwa nisitoke sana kwenye reli ya jinsi watu wanavyonifahamu kwa namna ya uimbaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba nisifuate upepo, niweke target yangu kwanza kwamba huyu ndio MoMusic ambaye ni King of Zouk na inafahamika hivyo. Kwa hiyo sio kwamba hatuna aina nyingine ya muziki, ipo, lakini tuliamua tusihame kidogo, tukae kwanza kwenye aina hii ya muziki kwanza.
Okay, umemzungumzia Nasda. Ni mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi kwa ukaribu sana na wasanii wa WCB. Of course ni producer ambaye anafanya kazi na Diamond.
Ndio. Ni producer wa WCB show.
Sawa. Pengine kuna opportunity ambayo unaiona wewe pengine ya kupata labda hata collab let's say na Zuchu au nani.
Hii ni, unajua hii ni licha ya tu kuwa na ni producer, lakini ni kocha ushikaji is the business matter. Kwa kuona opportunity ni kitu ambacho ni cha pili, lakini cha kwanza ni production yake. Yaani tunaangalia sana production. Lakini kitu kingine ni Sijui nikifumbefumbe, lakini nasema kikweli, unapozungumzia production lazima uangalie amefanya reference, amefanya na nani. Kwa sababu kama anafanya kazi na Diamond Platnumz, siwezi kuongopa kwamba ni moja kati ya brother ambaye tunamtizama sana katika umakini kutizama production. Kwa hiyo kama anaweza kufanya kazi na Diamond Platnumz so far, hata mimi pia anaweza kunifanyia kazi nzuri, ndio maana tukampike aweze kutufanyia kazi yetu pia.
Okay. Sawa.
Lakini kutizamia collaborations ni moja kati ya kitu ambacho tunakitizama pia.
Okay. Sawa. MoMusic ni moja kati ya wasanii ambao wamehit. Nakumbuka sio 2000 na ngapi, sio
6, 15 nadhani hapo.
16, 15, 16, Basi Nenda. Ni ngoma ambayo bro Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla.
Yeah.
Jina likawa kubwa by that time, unasoma na nini, lakini wimbo ulivyoenda as if kwamba kuna budget kubwa sana iliwekwa ya promotion na nini na nini, lakini music tunaamini uliongea wenyewe kwa sababu by that time haukuwa na backup kubwa kusema kwamba oya sasa mimi na management ambayo inaweka hela nyingi.
Sure. Yeah. Of course.
Ni kwamba tu kazi ilikuwa bora sana na ikawafikia watu wengi. Mafanikio ambayo uliyapata kupitia Basi Nenda na project ambazo zilifuata ni mafanikio ambayo kila bosi au kila msanii anatamani kuyapata. Lakini kuna wasanii ambao unakuta imefanyika investment kubwa sana ila wapati hit song kama Basi Nenda, ile level ambayo hata mtoto wa chini anaweza kaimba ngoma yako.
Major hits.
Unadhani kuna kufeli vipi hapa katika pick up ya wasanii, labda mabosi wanavyochagua wasanii au wasanii wenyewe kwenye kuselect ngoma ambazo zinaweza kublow zaidi nationwide?
Mimi nafikiri hii kitu naweza kusema ni ubora wa artist. Kwa sababu unaweza ukapata kubahatika kuwa kwenye lebo kubwa kama WCB, lebo nyingine kama Kings au Konde au zingine ambazo hatuzifahamu lakini ni kubwa. Kwa hiyo ukawa huko lakini ule ubora wa wewe mwenyewe ukawa si bora kuweza kufanya kitu ambacho hata kama utalazimisha, na labda kusema kwamba labda ni yani unatumia, yani wewe unatumia mwamvuli wa lebo, ule mwamvuli ukitolewa ukibaki wewe mwenyewe, yani it's nothing.
Inakuwa changamoto. Okay.
Kwa hiyo unatakiwa uwe wewe kwanza and then lebo inaweza kuja nyuma. Labda nikitolea mfano hivi ni msanii ni kama ni risasi ndogo inayotoka kwenye bunduki kubwa.
Okay.
Yaani ni risasi inayotoka kwenye bunduki kubwa, lakini risasi kama risasi haiwezi kudhuru chochote.
Okay.
Kwa hiyo artist wanakosa ubora. Kwa hiyo kupata hit song inakuwa ni, yani inakuwa tu ni nyimbo ambazo imesikika au imevuma, lakini sio nyimbo ambayo inaishi.
Imeisha. Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri ubora wa artist sasa hivi nafikiri kama unakuwa yani kupata real artist, yeah, inakuwa changamoto.
Unaamini kwamba kufeli kwa wasanii wengi kunachangiwa na management? Yaani mtu ana management nzuri na mpush anafika somewhere, ikitokea ametofautiana na management msanii anadondoka. Na hadondoki kwa sababu ya kuto kuwepo kwa management, ila namna ambavyo management zinakata zile connection ambazo zilikuwa zimewekwa kwa wasanii. Ni kweli?
Ni sijui nisemeje kwenye uwanda gani, lakini mimi ninavyodhani cha kwanza artist kwanza, yani niseme tu kwa artist, kwa sababu unapokuwa artist unatakiwa wewe pia unapokuwa unaishi na ile seko ya industry yako, unatakiwa kwanza uwe na mizizi mingi sana tofauti na management kwanza. Yani hata kama itatokea, kwa sababu kiukweli management na artist ni kama mwanamke, yani boyfriend na girlfriend. Mkiachana kila mmoja atataka mwenzie awe aharibikiwe.
Kana kisirani awe chini.
Unanielewa vizuri? Yani mimi nitataka nihakikishe wewe umekonda kama yani mpaka kama fisi. Na yeye kule atataka wewe uonekane kwenye image tofauti. Kwa hiyo hapa management haitapenda wewe ukiwa una move, na wewe utataka niwaonyeshe, ni prove wrong kwamba mimi na kwa hapo ni grace of God. Kwa hiyo hao watasema wakate mizizi yao, au kama ulikuwa unasukuma kwa sababu ya finance, finance huna na ukuweza kujijengea base kubwa kwa wale ambao walikuwa wanakusaidia huko kama presenters, promoters, DJ. Kama ulikuwa unakubali ku management kutafunia kila kitu alafu haipo na ubebe. Kwa hapa kinachotokea kufeli nadhani ni pande zote mbili.
Okay. Sawa. Mwanza ni moja kati ya mikoa ambayo imezalisha wasanii wengi sana, na nakumbuka kuanzia mwaka, tukisema kurudi nyuma mwaka 2019 kurudi nyuma, ni mkoa ambao kila mwaka ulikuwa unaweza kutoa msanii mmoja ambaye ana hit Tanzania nzima au East Africa kwa ujumla.
Yeah.
Wakina Sajna, wakina Koyo, wakina MoMusic, kina Baraka the Prince, kina, yani ni watu wengi, yani kila mwaka ulikuwa unaweza kupata mtu mpya Mwanza na anafanya vizuri.
Sure.
Lakini currently imekuwa ni changamoto sana. Lakini Nimejaribu kufuatilia kwa baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama vile wasanii kutoka Mwanza sasa hivi wamewekewa barrier fulani. Mimi nataka uzungumze direct hii. Wamewekewa barrier fulani. Kuna watu kwenye entertainment industry wamewaaminisha baadhi ya watu ikiwemo maboss au wadau wa muziki kwamba madogo wa Mwanza bwana, wanazingua sana, mieyusho sana.
Yes.
Hujakutana nayo hiyo kitu?
Nimewahi kutana mara nyingi sana.
Kwamba madogo wa Mwanza mieyusho.
Lakini sijui nisemeje. Yaani niseme ni kama ni ukiritimba ambao unatengenezwa na, kwa nini nisemekane wasanii wa Arusha ni mieyusho au wa Mbeya au wa wapi?
Jinsi ambavyo mnaachana management zenu.
Mimi kuachana na management haihusiani na kwamba watu, kuna vizazi vingine vinakuja kutoka Mwanza vitahitaji kuondoka na vyenyewe, vitakutana na hiyo barrier. Kwa hiyo nafikiri ni mantiki ambayo au ni vitu ambavyo wamelishwa watu kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Yawezekana mimi niliwahi kumess up kwa mfano labda, lakini ikaongelewa vibaya wasanii wa Mwanza. Inawezekana fulani mwingine aliwahi kumess up ikaongelewa ni vibaya ni wasanii. Kwa hiyo inawezekana ulisikilizwa upande mmoja, upande wa pili haukuwahi kusikilizwa. Kwa hiyo isichukuliwe kwa mantiki kwamba kila msanii wa Mwanza it's, na hii niseme tu kwamba si kitu kizuri ambacho kinaendelea. Kama kuna barriers zipo, wafunguliwe milango, artist wengine wasibebe mzigo wa watu wengine. Kwa hiyo ni kitu kinachoumiza kuliko unavyofikiri.
Okay.
Kuna watu bado kuna talents nzuri, bado kuna watu wengine ambao bado either bado wamefungiwa milango, na kwa hiyo nitoe rai tu kwamba sio kitu kizuri.
Miaka ya nyuma Mwanza ulikuwa ni mkoa ambao unajitegemea kiburudani. Kuna wasanii kama kina Abu Mkali walikuwa wanaweza kwenda kupiga show sehemu na wakasema kuna msanii mkubwa nini, na anajaza watu watoa kiingilio, anajaza fresh kabisa, umeelewa? Na ni mmoja kati ya msanii ambaye wakati niko Mwanza nilishuhudia jinsi ambavyo anapiga tour yake. Mama kina Budagala sio kina nani, mtu anapiga show anajaza, unajua kumbe Mwanza inajitegemea sana ki industry. Na issue kubwa ikaja kwamba backup ya media za Mwanza pia zilikuwa kubwa, namaanisha Kiss FM, Star TV, sijui nyingi zilikuwa zinafanya vizuri, Radio Free na nini na nini, Metro nyingi zilikuwa zinafanya vizuri ambazo zilikuwa zinatoboa mpaka huku, lakini competition sasa hivi ya media zimekuwa ni changamoto pia kufika huku. Unadhani pia anguko la media kupata coverage au kuwa na ushawishi kwa watu kumepunguza nguvu ya wasanii wa Mwanza pia?
Sio kweli. Mimi nafikiri nguvu ya Mwanza, nafikiri sijui niiweke nani gani. Watu walikuwa wanapata shows nyingi na wengine wanajitengenezea vijiji vyao na nini, ni kwa sababu 70% ya shows za Tanzania za artist majukwaa, Mwanza ni ukanda ambayo ndio asilimia 70 au 80 ndio ambao hela ya muziki wa majukwaa inapatikana kanda ya Ziwa.
Lazima ilikuwa.
Kwa hiyo walikuwa watu wengi hawajasanuka kwamba kanda ya Ziwa, kwa sababu hakuna msimu wa shows, kwamba kuna korosho, zipokuwepo korosho basi watu hawana hela. Lakini Mwanza misimu yote ni kuna furaha.
Ni furaha tu, watu wanakuna hela tu.
Kwa hiyo na watu wengi, lakini sasa hivi artist wote washajua kwamba Mwanza ndo kuna. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa hivi ninavyokuambia hapa, inawezekana Mwanza kuna wasanii zaidi ya 10.
Okay.
Na wote wako sehemu tofauti tofauti na wanaokota.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ile watu kujaa kule artist na uwezo, kwa hiyo watu wakawa tayari na utamaduni wa kuona artist wengine, kwa nguvu ya wengine waliokuwepo ikawa imefanya nini? Imepungua.
Okay.
Kwa wengine waliokuwa wana nguvu zaidi wanaendelea kufanya, lakini ambao walikuwa wana nguvu ya kuchechemea ndio wakaondoka hivyo hivyo.
Okay.
Lakini usikivu pia wa artist ambao walikuwa huko kuja huko, kwamba ni mimi nafikiri ni technology. Zamani kulikuwa na radio ambazo zina nguvu kuliko zingine ambazo hata zipo huku town.
Ziko Dar es Salaam. Yes, yes, sure.
Lakini teknolojia ya media nyingi kuja, lakini mitandao ya kijamii na vitu vingine ikafanya watu wengi kuweza kupata habari nyingi au kuweza kusikia vitu vingi tofauti na kusikiliza radio au vitu vingine ambavyo vinaweza kuhusiana na yani kama ulikuwa pamefungiwa hivi. Kwa hiyo vitu vingi vilivyokuwa wazi, basi wengi waliojiongeza kwenda na technology waliweza kwenda na waendelea kufanya mpaka sasa.
Okay.
Ambao kuweza,
Okay. Sawa, vipi studio yetu vipi inaendeleaje?
studio ipo na tusizungumzie.
Why?
Yeah, so far, kwa sababu Nilipenda nizungumzie sana baada ya hizi project zangu kuweza kwenda viral kidogo.
Maana lazima nimuulize kwa sababu nakumbuka last time nilipata nafasi ya kutembelea studio kwako, so nitaka kujua progress ya studio yako iko vipi.
Of course, yeah.
Of course, leo umeachia ngoma lakini Zawadi, kuna project nyingi zimetoka na sasa hivi muziki watu wanatia sana mzigo kwenye promotion na kila kitu.
Ipo sawa.
Unasimama wewe kama wewe au kuna management ambayo pia inakupush in terms of finance au mentally au chochote kile?
Mimi nafanya kazi na team.
Okay.
Lakini hiyo team iko, niseme kuna ni kitu kimoja kinasema, sio niseme tu team, niseme ni tu management, nisifiche. Ni management kubwa sana inaitwa Magi Pro.
Okay.
Magi Pro ina kila kitu humo ndani na package ya entertainment yote. Ndio maana unaona hata strategies zinazofanyika hapa za utoaji wa muziki na mizigo inayowekwa, ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Kwa mfano, naweza kukutolea mfano kwa artist ambaye pia mimi namkubali, Harmonize. Harmonize ukiangalia strategies ambazo anazifanya, mimi nimeona hata management yangu sio kwamba inazifuata, lakini kwenye utoaji wa hii nyimbo ya Zawadi nimerecall baada ya kuambiwa nyimbo inatoka jana tarehe 13, nikajifunza kitu ambacho alikifanya pia Harmonize. Kwa hiyo nikajua hawa watu pia wana mindset kubwa, kwa sababu namzungumzia Harmonize kwa sababu one of the mtu ambaye namkubali kwa harakati na uimbaji na vitu kama hivyo. Nyimbo ya Single Again ilitoka siku kama ya leo. Lakini check the trick ilivyokuwa, ilikuwa ni nyimbo ya maumivu lakini kwenye wakati wa furaha.
Furaha. Yeah.
Umeona hiyo kilikuwa ni akili ambayo, lakini mimi nimeona ni yangu imetoka ni nyimbo ya furaha lakini wakati wa furaha, Zawadi.
Furaha.
So far kwenye strategies kama hizi nafikiri management ina watu ndani ambao wanaweza wana mawazo makubwa, wanaweza kuinvest, na kwa sababu sasa mpaka ninavyokuambia hiyo kuna videos ziko tayari. Nafikiri very soon, nafikiri sio itakuwa hapa karibuni, kesho, kesho kutwa, no, by siku 4 zijazo video itakuwa out. Kwa hiyo kimsingi management ni kubwa na imejipanga kweli kweli.
Watu wanaweka billboards sasa hivi unajua kwa music. Umezungumzia pia hapo Harmonize ni msanii ambao namkubali.
Yeah. Sio pekee, ni wengi, lakini mimi ni one of them.
Umejaribu yes, yes, umesema umezungumzia harakati zake. Unadhani struggle zake ambazo amezipitia baada ya wewe ulikuwa chini ya management, ukachana management yako, ukaanza kukaa kimya, ukaanza kupambana mwenyewe kurudi Mo, mambo akazungumzwa mengi, Mo sasa hivi kawa hivi, sija na mkaa mlevi na nini na vitu vingi kama vinazungumzwa.
Yeah. Sure.
Lakini you came back ulivyo sasa hivi, kuangalia sema hata kama anakunywa si kawaida, si pia mtu anakunywa kuna ubaya gani, si ndio?
Yeah.
Lakini sio yule ambaye watu walikuwa na picha kwamba Mo sasa ushakuwa mlevi wa hovyo kabisa hivi na hivi na hivi. Ukiangalia na the same Harmonize baada ya kutoka WCB, challenges zipo. Unasema ukishazoea kulelewa, ukishazoea nyumbani, ukirudi nyumbani baba akapika ugali, mama akapika ugali, umekula nini?
Of course.
Sasa unaenda kujitafutia mwenyewe, kuna changamoto zipo.
Sure.
Unadhani kuna namna fulani mna share struggles za kwenye kimuziki?
Nafikiri struggles, unajua huu muziki mwanangu nikwambie, yani kama bahari yenye mawimbi makali sana. Yani kama una mashua iko karibu imelegalega, unajikuta uko ufukweni. I'm telling you. Kwa sababu mawimbi ni misukosuko ambayo ipo ndani ya industry. Unajua unaweza kuona mtu ana perform, ana furaha na nini katika artist kwa mfano, lakini hujui anachokipitia ndani. Umeelewa sijui? Labda nitoe mfano kwa artist kama nani, labda let's say tuna mifano mingi alichokuwa tunakiona labda alipokuwa Rich Mavoko, alipokuja kutoka katika Rebel yaliyozungumza, kazi tukaona furaha juu, lakini maumivu yako chini. Angela na mifano mingi ambayo inaweza kuzungumza, au watu ambao wako kwenye chini ya Rebel na vitu vingine. Kwa hiyo struggle ambayo mimi inawezekana nilikuwa nayo ilikuwa ni hard situation. Naweza kusema nilipitia kipindi kigumu, hardest time kuliko ninavyofikiri.
Okay.
Kwa hiyo kwanza ni maneno ambayo yalikuwa yamewekwa juu ya image yangu, kwamba kama ulivyosema kwamba ni tu, ina maana picha iliyokuwa imewekwa ilikuwa ni picha kubwa sana kwamba mimi ni mlevi na vitu kama hivyo, lakini bado kuendesha mziki wangu bila management pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipitia situation kali sana hapa katikati. So far naweza kurelate pia hasa aliyopitia, maybe mimi yangu ilikuwa ngumu, yake ilikuwa easier, huwezi jua. Lakini katika hustling situation na is a good person.
Okay, sawa. Mo, By the time unapitia, unasema msanii akiwa kwenye situation fulani anakuwa na hasira, anakuwa na nini, vitu vingine vinazungumza vya uongo kuhusu yeye mitandaoni na vitu kama hivyo. Hivi ushakufika stage ukashikwa na hasira ukatamani hata umpige mtu kama vile ambavyo umemtolea mfano Harmonize hapo. Juzi inasemekana kwamba amerushiana ngumi na kuna namna walipishana Baba Levo. Ushapitia hiyo situation kama hiyo?
I'm sorry, sija catch up story vizuri.
Yaani kuna story ambazo zipo, Baba Levo anasema kwamba amepigwa na Harmonize. Lakini ukiangalia background inawezekana kwamba jinsi ambavyo Baba Levo anamzungumzia Harmonize mitandaoni pengine inaweza kumkosea mtu kidogo ikawa chanzo cha yale yote ambayo umeyabeba.
Kwamba yeah. Hii situation.
Wewe umepitia situation ngumu. Ushapitia situation kama hii, yani utamani mkunje mtu yani.
Of course. Kwa sababu situation inakuja ni maumivu ambayo mimi nayapitia, alafu naona wewe ndio chanzo ambao unaongeaongea sana. Kwa sababu mimi nakwambia hata ningelikuwa mimi ningefanya the same situation, kwa sababu of course, kwa sababu mimi nakwambia ukweli jinsi ilivyo.
Tangu kumpiga.
Yaani huwezi kujua mimi ninavyo struggle kusukuma mziki wangu, alafu nakuona wewe ndio unanizungumzia vibaya, alafu tunakutana kwenye eneo fulani, still unataka kuniletea miayusho. Kuna vitu vimejaa kwenye kifua, huwa unatamani uvitoe, lakini chanzo ndo hakipo.
Okay.
Kwa hiyo maumivu yanakuja ni kwa sababu mimi ndani yangu nina struggle vipi kupush kazi yangu, alafu you are the source kuni distract. You know, of course.
Kwa hata ungekuwa ni wewe ungemshushia kichapo.
Of course.
Sawa, naamini wasanii kabla ya kutoa kazi huwa wana watu wao ambao watu au kuna brother mmoja au sister mmoja au wadau washikaji nini, bwana hebu sikiza ngoma hii, ngoma unaionaje? Ba msanii mwenzako.
Yeah.
Pengine hii Zawadi kabla ya kutoka, kuna msanii yote ambao ushaimcheki bwana, hebu bro au sister, naomba usikilize ngoma, mdau mkubwa ambaye bwana yeye mwenyewe aliapprove kwamba hii ngoma kali na ikakupa wewe confidence kwamba mimi ngoma nikiachia somewhere anafika.
Mimi naweza kusema ya kwanza hii na nini, turudie nifanye kwa Aba, lakini moja kati ya watu ambao walisema Mo, anza kwanza iachie ngoma kwa kina Mario, alitia brace sana ile ngoma, lakini hii hapa Zawadi unajua amefanya Nasda, kwa hiyo obviously Nasda na Diamond wako close.
Diamond.
Kwa hiyo walinicheki Daniel akaniambia, mwanangu Mo, kiukweli sina doubt na uandishi, sina doubt na production uliofanya, lakini man, hii Zawadi na nimeibrace.
Okay.
Kwa hiyo so far Diamond pia ni moja kati ya watu wana roho safi sana, mpaka kuyasikia maneno hayo ujue ni kitu ambacho kimenitia moyo, kimenitia nguvu sana, kwa sababu struggle tunazozipitia ni ngumu sana brother katika huu muziki.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo unaweza kuona fresh up, lakini watu wanapambana sana, lakini ukiona watu kama hao wana appreciate. So far mimi ni mkubwa kwenye muziki, lakini kuna ma brother ambao like, we have to respect. Kwa hiyo niseme tu kwamba thanks for that.
Okay, sawa. Mo, leo Valentine, nataka nikuulize swali mwisho mwisho.
Yes. Okay.
Katika siku ya Valentine's, by the time una struggle, ulikuwa kwenye peak pale, najua bebe zilikuwa nyingi, DM nyingi na nini pale, si ndio?
Yeah.
Wakati uko ile sehemu fulani, basi nenda imeenda na nyingine zote itazoea nini, kila kitu ziko vizuri pale.
Yeah.
Baada ya mambo kutokuwa kuwa mazuri ya music, ulishawahi kuachwa?
I see.
Na ilikuwaje?
Yani mimi nafikiri moja kati ya kitu ambacho kilinifanya ni stop kama miaka miwili ni mahusiano.
Ni mahusiano kumbe.
Of course, kwa sababu yalinifanya nikonde kama panzi. Yani kikweli, yani sitamani hata kuelezea, kwa sababu hakuna mwanamke atakuja kuniumiza tena kidonda kikafikia hayo maumivu.
Kilitokea nini?
Ni tulikuwa na mahusiano almost miaka kama kadhaa hivi, lakini ikitokea situation mpaka kwenu wanajua na vitu kama hivyo, alafu baadaye unarudi nyumbani ukuti kila kitu, alafu bila taarifa yoyote.
Aliondoka na kila kitu mwanamke?
Na of course, yeah,
Ulikuwa unaishi naye? Alibeba vitu vyake peke yake au ambako vya kwako?
vyote wewe, yani unapokuwa na mwanamke ndani kuna vyako na vyangu.
Na okay. Inamaanisha kwamba pengine alichukua nguo zake tu akaondoka.
Ah, no, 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 no. Yani hiyo nafikiri ilitokea mwaka gani? Mwaka mitatu minne, mitatu minne.
Kwa alibeba kila kitu.
Yani tena nilikuwa nimetoka kwenye show narudi, nimepitia mazaga hivi nini, nafikiri niingie ndani nijue Alafu unajua kuna hela zingine za shows unamtumia yeye wife umeweka kuweka account hiyo na nini. Kwa hiyo unabaki na mzigo tu ambao nikigeuka kwa nakuja nimechukua baadhi ya drinks kwamba na movies kwamba nikifika nafungua mlango hivi she. Si nimegonga sisikii nani. Kwanza taa zimezima. Nimegonga sisikii chochote, fungua mlango hivi. Sifunguo nayo. Hello, mwangu unarudi. Hello, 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 hello.
Alikuja na kiliku. Alikuja na kilikuni.
Sebuleni hakuna chochote. Limeacha godoro tu pale ili nikifika nisilale kwenye nani.
Nikusaidie kidogo. Alikuwa na huruma.
Of course. Hilo namshukuru.
Ila haukuwahi kuwasiliana naye tena.
Sikuwahi. Ukimya ndio waje.
Na haukupata information yake yote.
Pasa mimi si nitashindwa kujua vitu vyote. Najua lakini
Kuna mwamba alimchukua.
si fahamu, lakini so far ni rafiki yangu saizi.
Sure.
Yeah.
Ni mshikaji mnapigana simu fresh.
Yeah.
Na mkikaa mkizungumza sababu ambayo ilimfanya aondoke.
We good, we good. Sikuwahi kumuuliza.
Sababu
Inaitwa gentleman heart.
gentleman hearts. Unipige vitu vyote kaka, naanza sifuri.
Yeah, of course.
Na hata polisi kwenda wala.
No, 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 no. Inawezekana alivyonifanyia vilinilipa.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na Zawadi, availability inapatikana wapi?
Okay. Zawadi tumeanza kwanza kuiweka kwenye platform moja ya YouTube kwanza na nafikiri na TikTok. Lakini tarehe 16 itapatikana kwenye digital platform zote. Sitaki kusema ni kwa nini, ni kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa nje kidogo ya uwezo wetu. Lakini tarehe 16 itakuwa kwenye digital platform zote. Okay, so far
YouTube jina?
of course, yeah. Yeah. Of course, tarehe 16 itapatikana kwenye digital platform zote. Lakini kwa mpaka sasa hivi imetoka jana na namba zinasogea vizuri. Japokuwa tupo na competition moja ambayo tunafikiri tutaona tutapambana nayo.
Okay.
Dada yangu mdogo wangu Zuchu naye ameachia ngoma inaitwa Zawadi. Kwa hiyo na mimi nimeachia inaitwa Zawadi, sijui wengine.
Sitakuwaje.
Mungu atasaidia huko mbele ya safari. Sasa YouTube account ya Mo Music ndo kuna nani nyimbo zingine zote utazikuta na Zawadi mojawapo.
Au make Zuchu, Nasta, afu mtu alifanya naye collab Zuchu, Dalipo Slim anaitwa le. Alikuwa na Nasda nilimuona juzi kati. Mshikaji wake sana Nasda. Au Nasda ndio ipo katikati kamua yote.
Na utaratibu wa kumfunga Nasda. Nitadili naye
Kwa sababu yani nimeona yule ni msanii wake, nimeona huwa ameshafanya naye kazi sana.
na utaratibu wa kumfunga Nasda. Okay.
Yule anatoka kisiwa gani hichi? Komoro, anatoka hapo, alikuwepo na amefanya collab na Zuchu na kupitia ngoma hii ya Zawadi.
Okay. Yeah.
Unataka kusema kwamba Zuchu amekopi kwako? Na alikuwa kwanza kurekodi unadhani?
No, sitaki kusema hivyo lakini huwezi kujua kwa sababu mimi pia nyimbo nilikuwa nayo na nani alikuwa nayo, lakini na utaratibu wa kumfunga Nasda.
Na alikuwa kwanza kurekodi? Kuna kitu.
Lakini so far yote ni muziki. Kwa hiyo Instagram inapatikana kama Mo Music.
Yeah.
Nafikiri ukigusa link kwenye bio itakupeleka moja kwa moja kwenda kuenjoy good music. So far video iko very soon na iko tayari. So yeah.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Mo Music na hii hapa ni Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media ili uzidi kuenjoy full stories za entertainment. Bye bye.